Zingatia ulichoniahidi. Ukivunja sharti moja na mkataba mmoja, dada, sitakufahamu wala sitakujua.
Usijali kuhusu hilo. Kikubwa tu mimi niwe huru.
Sawa, uwe huru. Haya, mimi nitakusaidia. Tukifika lakini mpakani, mimi mpaka naujua na mlango naujua kutokea. Haya, twende.
Baba mbona hatuendi sasa?
Ah, tunaenda.
Nani? Ndio umesimama.
Ndio pombe yenyewe bwana.
Eh.
Hivi tulikuwa tunaenda wapi?
Mimi sijui.
Samayo.
Niambia baba yoyo.
Kuna kitu nimekumbuka.
Kidhani hicho.
Nimekuuliza kwamba tulikuwa tunaelekea wapi. Sasa tunaelekea hivi.
Eh.
Tuelekea mpakani mwa msitu. Mimi nimechoka mimi kukaa humu.
Kwa nini sasa umechoka?
Matatizo, shida, vimbwanga, viishi, vinini, vitisho. Yaani haviridhishi kabisa moyo. Mapenzi, lakini sasa hebu tuondoke. Tutajua huko mbele ya safari tutaambizana huko.
Kwani vitu gani umeona humu?
Wewe twende, nitakwambia huko.
Haya, twende sasa baba yoyo.
Na wewe zingatia tulichoambizana.
Twende basi baba yoyo.
Ah, twende.
Unasimama nini?
Twende.
Kuna nini huko?
Twende.
Eh?
Twende.
Wewe mshikaji, hivi ramani ina alama gani katikati hapo?
Hii alama katikati imezungushiwa alama za nani kamshale ambayo kuonyesha sehemu ya kutokea na kuingia na kutokea ramani.
Bwana mimi nimeona sehemu kama vile kuna alama fulani hivi. Hebu njoo basi mshikaji tuangalie.
Alama hizi, alama ya nyota. Umeona hii alama? Mali. Zingine wameziacha, kwani wameweka alama? Eti.
Kweli Kwa hiyo
Inabidi tuangalie hapa. Tuchunguze hapa.
Tuchunguze hapa?
Eh.
Tunachelewa. Au ni hiyo hii?
Ah. Mwanangu.
Wewe.
Hizi ndo mali ambazo tulikuwa tunazitafuta. Mali za mababu zetu. Hizi ndo tulikuwa tunazitafuta kila siku. Kwa hiyo beba ramani hapa. Twende sehemu. Angalie. Twende sasa. Twende.
Yaani siku nyingine sivai manguo marefu.
Matatizo ni mambo yanayotatanisha katika jamii. Wizi, utekaji, ulevi.
Marahaba, hujambo mwanangu? Za shule. Umefundishwa nini huko? Umeandika? Haya, katuza daftari ndani afu baadaye nitaangalia.
Rushwa, huzuni zinatuperekesha. Wizi, utekaji, ulevi, rushwa, huzuni zinatuperekesha.
Tumepeana ahadi.
Sawa, ahadi naizingatia, lakini sasa kumbukumbu njia sielewi. Twendeni. Tupite kulia, tupite kulia, tupite kulia. Samahani, nikajua kwamba tuko wengi.
Mambo yako umeshaanza eti eh?
Hamna, sasa ni kawaida.
Siku hizi simuoni.
Yuko tu mwanangu. Mwanangu, usijali.
Sana. Uko sawa, una shida gani?
Kwa nini huyu mtoto ameniuliza swali gumu kiasi hiki? Acha nimjibu tu.
Oh, matatizo
Niko sawa tu mwanangu.
Sana. Nakumbuka sana baba yangu.
Kweli mwanangu? Baba yako anakuletea zawadi nyingi mno. Mbona hujavua nguo za shule? Kaniletea kwa beseni afu uende na nikachukua nguo za shule.
Haya.
jamii, wizi, utekaji, ulevi, rushwa, huzuni zinatuperekesha. Wizi, utekaji, ulevi, rushwa, huzuni zinatuperekesha. Nalia.
Mbona siku hivi nikwambia twende twende. Sasa kuniambia twendeni sio usiniguse nimesema. Usiniguse utapata hatari yako. Ya huu msitu wa kufanya mambo. Umeelewa?
Nikwambia nahitaji damu ya mtu niwe huru.
Ili utoke hapa.
Yeah.
Basi sawa. Inabidi ung'ate hapa ili uunganishe. Lakini zingatia tulichoahidiana.
Kikubwa tu mimi niwe huru. Nitakupa zawadi yako.
Hizi ni dhahabu hizi. Hey. Tugawane zimo ngapi?
Tutoke kwanza msituni.
Moja, moja.
Kwa kuwa tumezipata hizi mali. Tupo wawili tu, haina haja ya kugombana. Tunaenda kugawana pasu pasu. Sawa? Sasa inabidi tufanye kitu kimoja. Kuna njia kutoa msituni, inabidi sasa tuipate.
Tutoke humu.
Tutoke humu ili mradi tukagawane hizi mali, sawa? Kila mtu apite kivyake sasa. Tumeelewana? Hapa ni nusu nusu. Baba, umeziona hizi? Zenyewe. Tunaenda kuuza, tunaenda kununua majumba, nini? Sawa? Haya, sawa.
Angalia ramani.
Sasa inatuonyesha ya kutoka ya pete. Maana kule. Haya, twende. Kwa makini.
Chukua hii zawadi. Hii ni nusu, nyingine nimeiacha kwenye msitu. Binadamu hawezi badilika, naweza nikurudi kwenye himaya yangu.
Kwani kuna zawadi zingine ziko sehemu?
Ndiyo, nimeziacha kwenye himaya ya Malkia.
Sasa kwa nini mbona ulisema umechoka kuwa mtumwa wa Malkia? Mbona tena unaamua kurudi kule? Kwa nini mbona umeacha nyingine?
Waga siwaamini binadamu.
Binadamu anaweza kubadilika muda wowote. Kwa hiyo naweza nikarudi kwenye himaya yangu.
Naweza kurudi. Basi sawa, mimi nakutakia kila la heri na safari. Haya, nibadilisha.
Ndio.
Haya,
Nashukuru sana.
asante kwa kushukuru.
Daima utakuwa rafiki yangu milele hadi mpaka kufa.
Na hiyo njia.
Naiona hii njia hii.
Haya, tangulia twende.
Haya.
Mshikaji, ndio mwenyekiti wa wafanyabiashara yule.
Au sio?
Mwenye mzigo.
Eti.
Kwa hiyo tuingieko.
Eh.
Kwa hiyo tunaingia dukani kwake tunamkuta huko huko.
Moja kwa moja tumfuate.
Kwa hiyo
Tunataka tumfuate moja kwa moja huo.
Tuingie mshikaji wangu.
Eh, tunaenda kutoka naye huko huko.
Tunaenda kupiga mzigo.
Moja kwa moja babu.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a car.
Mauzauza msituni yanatuperekesha, wizi, utekaji, ulevi, rushwa, huzuni zinatuperekesha. Mauzauza msituni yanatuperekesha, wizi, utekaji, ulevi, rushwa, huzuni zinatuperekesha.
Ramani na nchi tumekaribia kufika.
Tuondoke, twende kabisa, twende. Yaani ya maisha.
Mwanangu.
Tumeshafika uraiani sasa.
Aya.
Unaona?
Mwanangu. Twende twende twende. Ili tugawane hapa hapa. Njoo.
Hapa hapa barabarani hapa.
Njoo. Njoo. Hapa eh.
Haraka haraka sasa
Hapana. Pole pole, hizi mali ni za kwetu sote, usijali.
Kwa kila mtu ajue tumepata na mali humu.
1, 2, 3, 4, 5. Kwa tunagawana ngapi? Zipo sita jumla. Tunagawana tatu tatu.
Mimi nabeba makubwa. Makubwa mimi.
Um,
Mbona una makubwa yenyewe?
Wewe si unazo nyingi mshikaji wangu mwanangu.
Hapana.
Ah, mwanangu acha basi mwanangu.
Beba.
Sasa hakuna malalamiko. Kwa hiyo sasa tulijuana msituni. Mimi sikujui na wewe unijui. Nachukua mali zangu naenda kununua nyumba. Yaani naenda kununua kasri. Wewe unaenda kuzifanyia nini?
Yaani mimi hapa nilikuwa na lengo la kununua kiwanja.
Sawa.
Nipata hela ya kiwanja, nijenge, nioe mke wangu, nifanye maisha yangu. Kwa hiyo Udugu umekwisha. Ambao walikuwa tulikuwa wanne, wengi wawili hawapo, tumekutana wawili, tajuana kwa vilemba.
Sasa fanya kitu kimoja. Yaani akikuuliza mtu kuhusu hizo mali, usimwambie tumezitoa wapi. Maana hiki kijiji sijakijua kina tabia, yaani siwajui watu wa huku.
Kwanza
mimi nimetoka mjini, sawa? Nimekuja kijijini kutafuta hizi mali. Bibi alinipa nani ramani ya ulisi. Kwa hiyo hizi mali nawekeza ndani ya kijiji hiki, naenda kununua bonge moja la nyumba. Baada ya hapo nanunua mashamba, naenda mjini nafuata bibi yangu. Kwa sasa hivi tusijuane. Mimi naenda zangu. Pita kulia na mimi napita kushoto. Amechukua vidogo vidogo, mimi nimechukua makubwa yake.